Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Na mtazamaji wa Uchumi Television, na kukaribisha katika kipindi hiki cha teknolojia. Leo tuwe nimeomba tuzungumzie swala hili la masuala ya kuanzisha platform ya video, watu wanasema kama Vimeo ama YouTube na nyingine nyingine sana ambazo zinaweza zikawa zinafanya masuala ya video mtandaoni, mtazamaji. Kwa hiyo nimeomba kwamba niweze kujadili swala baada ya kufuatwa sana na vijana ambao kwa kweli wamekuwa wakitaka sana kufanya hizi video kwa maana ya kuwa na YouTube channels au Vimeo na kadhalika. Wengine ni wasanii ambao wakati mwingine wamekuwa wakija ofisini kuomba kwamba YouTube zao zimekuwa hacked au walimpa mtu mwingine awawekee video, lakini mwisho wa mwisho inaonekana wao wanavyosema ni kwamba yule mtu anaingiza fedha kupitia YouTube yake na vitu kama hivyo. Lakini sasa nitaka leo nijaribu kufafanua vitu kadhaa kadhaa kuhusu kitu ana watu kama, na inawezekana wewe mtazamaji unafikiri kwamba baadaye ungeweza kuanzisha YouTube channel au mtandao wote ule wanaoweza kuwa unaweka video, inaweza ikawa Vimeo au Facebook au whatever. Na watu wengi wamekuwa wakitumia hizi YouTube na wanaiona kama ni njia mojawapo ya kujitengenezea kipato. Kwa hiyo kuna vitu hawafahamu. Kwa hiyo mimi ni kabla hujaanzisha unataka kuwa create, na kimsingi kuanzisha YouTube ni free, lakini huko mbele nitakuja nikueleze kuna vitu ambavyo nafikiri haufahamu na inabidi uvifahamu na vinaweza vikakusaidia wakati mwingine kama unataka kuanzisha hizi platform na uko mbele na upate uelewa wa vitu kama hivyo. Mtazamaji, kwanza nilitaka kwanza uelewe kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana kwamba uanzishwaji wa platform yoyote ya kuweka video mtandaoni, inaweza ukaanzisha kwa maana ya bure, kwa maana ya ukaweka content, au unaweza ukaanzisha kwa maana ya kusaidiwa, kwa maana ya kuweka kuiboresha ile YouTube channel yako ambayo unataka kuanzisha, kwa maana ya kuifanyia graphics na vitu kama hivyo, kutafuta jina zuri, kutumia thumbnail tunaita title na vitu kama hivyo na tags na kadhalika, kama una uzoefu sana na hivyo vitu. Lakini nitaka nikuelezee vitu fulani fulani ambavyo uelewe. Kwanza mtazamaji, uelewe kwamba kuanzisha YouTube channel au Vimeo it is free, ni bure kabisa, hakuna malipo. Yani ili mradi uwe na account ya Google. Hata kama una account ya Google unaweza za Microsoft hizi za Yahoo na kadhalika au Hotmail na vitu kama hivyo, lakini ni vizuri sana uwe na account ya Google. Ni rahisi sana kuanzisha ku create YouTube, it is free, it is free, it is free. Na Google kwa maana ya YouTube server zao zina accept hata ukienda ukiweka video asubuhi mpaka asubuhi, mfumo wao wa kutunza video uko vizuri au ana shida. Kwa hiyo hakuna shida hiyo, licha ya kwamba wana taratibu fulani fulani ambazo wanaziweka ambazo ndo nataka nikueleze mtazamaji. Kwanza kitu cha kwanza ambacho uelewe, na niende moja kwa moja kwenye mada ya ambayo imekuwa nikiulizwa sana, YouTube inalipaje? Inalipaje? Kwa sababu nimekuwa nikiona vijana wengi wa mziki wanatazama mtu fulani ana subscriber sijui milioni 3, ana subscriber 500,000. Mtazamaji, kuwa na subscribers, kulipwa ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa na subscriber milioni 300, milioni 100, milioni 10, 3,000. Mtu mwenye subscriber 2,000 akaingiza fedha nyingi kuliko wewe. Hicho cha kwanza uelewe. Subscribers haimata, yani haulipwi wewe kwa kuwa na subscribers. Haulipwi kwa kuwa na subscribers. Kwa hiyo lazima ufahamu unalipwa kwa watu kutazama content zako, yani viewers. Watu gani wameview. Lakini kabla ya kuview mle ndani uwe umeseti matangazo. Matangazo. Kwa hiyo hiyo vitu kwanza lazima ufahamu. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba mtu anaanzisha Ana muziki, ni mwanamuziki, msanii mkubwa, ana YouTube channel ina subscriber milioni 3, au ameweka video yake kwamba amelipwa. No way. No way, hakuna. Sije ukakurupuka mtazamaji, baadaye ukaja ukaharibu resources zako kwa maana ya fedha na vitu kama hivyo, ukafikiri iko hivyo. Haiko hivyo. Kwa hiyo mimi hapa mtazamaji nimekuandalia vitu 6. YouTube channel au Vimeo au platform yote, huo unatumia website, unatumia yote unayoanzisha mtandaoni inaleta faida au inalipa au malengo yake, madhumuni yake yako 6. Mtu yoyote yule, yani ukiona mtu yoyote ameanzisha YouTube channel, malengo yake ni 6. Na hayo malengo 6 anaweza akawa anatumia yote au anatumia mojawapo, hakuna nje ya hapo. Mtu yoyote yule anayeanzisha YouTube channel utakayoiona yoyote. Kwa hiyo kama unataka kuanzisha, ingia kwenye zile njia 6 ambazo nitakueleza, ndio mojawapo itaweza kukulipa au kuwa na faida kwa nini unaianzisha. Unaweza ukanunua cameras, unaweza ukanunua vifaa na vitu kama hivyo vya kufanya content au unaweza kuwa unatumia simu kama hizi kuweka video kwenye mtandao wako, lakini lazima hiyo platform yako ikulipe kwa njia hizi 6 ambazo mimi nakwenda kuzifafanua hapa. Na hizo njia 6 ndo zinatumiwa na watu wote duniani wenye YouTube channels. Kwa sababu kuwa na YouTube channels au kuwa na platform ya online mtandaoni kwa maana ya videos ni sawasawa na kuwa na kituo cha television. Umenielewa? Kwa hiyo unapokuwa unataka kuanzisha, hakikisha malengo yako lazima yawe yanafuata hizi njia 6. Njia ya kwanza, YouTube ushaianzisha. Huko mbele tukipata nafasi au unaweza ukatuandikia kwenye platform unayotazamia kutazama sasa uko chini, naweza nikakufafanulia vitu vingine vingine kwa maana ya taratibu zinazotakiwa, kwa sababu nimekuwa nikiona vitu kimoja ambacho ni kosa kubwa, na tena niseme mapema. Mtu anaanzisha, kama unataka kuanzisha hizi YouTube channel, kosa la kwanza usifanye, usikopi content ya mtu, usiweke video kutoka kwingine, usiweke sauti kutoka kwingine, usiweke picha kutoka kwingine. Tumia za kwako. Ndio hii sheria namba 1 na inazidi zote, sheria kubwa. Tumia content zako. Nimekuwa nikiona hata baadhi ya wasanii wakubwa wamekuwa wakitumia sauti ya msanii alikuwa wa Tanga, mzee nani? Mzee Kingi Majuto. Kuna sasa anasema kumekucha, kumekucha, unakuwa unaitumia. Hii ni kosa kubwa kwa sababu tayari ile sauti, ile audio ni ya yule. Kwa hiyo unaweza kutengeneza video nzuri sana ya dakika 15 ukaja ukaiharibia katikati kwa kuweka kitu ambacho sio cha kwako. Hiyo ni sheria kubwa. Sasa tuje kwenye hivi vitu ambavyo YouTube inalipa vipi? Yani online platform ni YouTube, nini anapataje fedha? Au ana lengo la kuanzisha ile ni nini? Kwa hiyo watu wanaanzisha YouTube inafollow kwenye njia sita hizi. Njia ya kwanza ni agenda setting. Agenda setting. Agenda setting, mtazamaji, ni kwamba mtu anaanzisha kituo cha televisheni mtandaoni kwa maana YouTube au Vimeo au whatever kwa lengo la kuseti agenda fulani. Kwa hiyo inamlipa kwa hilo. Kama mlivyosikia kule Uganda na baadhi ya maeneo Tanzania, kuna watu walishikwa kwa maana ya wakilalamikiwa na tuendelee. Kuna watu walikamatwa wakalalamikiwa kwamba wanaseti ajenda za ushoga. Kwa hiyo mtu anatafuta YouTube, anakuwa anakwenda kuhoji watu kuhusu masuala hayo, sijui mna haki gani, vitu kama hivyo. Yeye anaseti ajenda hiyo, anawarushia. Kwa hiyo yeye analipwa huku kwa kuseti ajenda hicho kitu. Kwa hiyo ni hiyo njia mojawapo. Au kuna YouTube zimeanzishwa kwa lengo la kuseti ajenda za kisiasa au ajenda za mambo fulani fulani. Sasa agenda setting. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya, na watu wamekuwa wakilipwa hela nyingi sana. Kwa hiyo yeye ana matangazo, ana nini, na unakuta na vifaa vya kisasa sana, lakini anaseti ajenda fulani. Kwa hiyo analipwa kwa kuseti ajenda. Hiyo ni njia mojawapo ya YouTube. Kwa hiyo kama unataka kuanzisha kwa kuseti ajenda, utapata watu wa kukulipa useti ajenda fulani, unalipwa, unaanzisha YouTube. Njia ya pili ambayo mtu akianzisha analipwa nayo ni njia tunaita automatic ads, matangazo ambayo yanaingia automatic kwenye video. Na nafikiri umekuwa ukitazama video fulani fulani, katikati unaona tangazo na nafikiri ile tangazo linaweza ikaja katikati au mwanzo au mwisho. Matangazo yale ya Google yale ni automatic ads ambazo baada ya kuwa na YouTube channel yako unayaomba Google, Google wakiverify account yako kwamba labda ina watching hour 4000 au imepata subscribe kuanzia 1000 na vitu kama hivyo. Haja violate content ni za kwako, na baadaye wanapima thumbnail, wanaangalia tags na vitu kama hivyo ambavyo umekuwa ukifanya. Kwa hiyo wanakupa matangazo, wanaiweka automatic wao. Kwa hiyo kila video utakayoweka robot zinakuletea matangazo. Hiyo video kama ni dakika 30 unaweza kuweka matangazo matatu au mawili. Kwa hiyo ni washauri kwa kweli, ukipitia video ya mtu kwa kweli matangazo yale yabonyeze, kwa sababu unapoyabonyeza ndipo yule mtu anaweza kupata fedha. Na sisi tumekuwa tuna skip. Wakati ni sawa kuskip kwa sababu unatoa option, lakini yule unakuwa unampiga hasara. Yaani sawa sawa wakati unatazama kituo cha television kwenye TV yako, alafu labda unatazama mpira, inakuja tangazo labda la kitu fulani kwenye wakati wanataka kunani mpira, alafu wewe unazima TV usiangalie lile tangazo. Kwa hiyo unakuwa wale unawapiga hasara kwa sababu wanatumia gharama kubwa sana kukuletea zile content. Kwa hiyo kwenye mtandao na yenyewe iko hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna matangazo yetu tunaita automatic ads, ni njia mbili ya namba mbili ya kulipwa. Kwa hiyo kama unataka kuandaa content, kuandaa YouTube channel au nini kitu mtandaoni, wewe jikite hapo kwamba anza agenda setting kama unaweza, una watu kulipa ili set agenda, ama unaweza kupata automatic ads, na unaweza ukafanya research kujua automatic ads zinakuaje, sheria nini, vitu kama hivyo. Umeelewa? Hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu ni manual ads. Haya ni matangazo ambayo unapewa. Kwa mfano tunakwenda mjini hapa, unaomba dukani au unaomba makampuni ya simu, naomba tangazo lako nikuwekee nitakapokuwa natengeneza video, katikati naweka tangazo lako, au mwanzo naweka au mwisho naweka. Hayo ni matangazo yanaitwa manual ads. Unakwenda kuyaomba kama haya ambayo vituo vya televisheni na redio wanarusha. Yale ni manual ads, ni matangazo ambayo ni manual ambayo unatafuta au wale watazamaji ama wasikilizaji wanayaleta kwenye kituo chako, kwamba bwana, sisi tumeona kituo chako kina watazamaji wengi, kina wasikilizaji wengi, basi tunaomba turushie tangazo hili. Kwa hiyo anakuja mmoja kutoka Rukwa, mwingine anatoka Tanga, mwingine anatoka Bukoba, mwingine anatoka Dar, wanakuletea matangazo. Yale yanaitwa matangazo, yanaitwa manual ads. Kwa hiyo kwenye online ukiwa unatazama baadhi ya channel unaweza kuona hayo manual ads, kwa maana kwamba tangazo labda la shule, la chuo amelileta. Yale ni manual ads, sio automatic. Yale automatic yanawekwa moja kwa moja na Google, yale wenyewe wakaseti robot kwamba tangazo kama video ni dakika 3 au dakika 1, wataweka tangazo moja mwanzo, katikati au mwisho. Au unaweza wakaseti sehemu ambayo itaonekana ni nzuri, kama ni wimbo kwa mfano, labda wimbo unafika kwenye chorus au namna gani, wanaweka tangazo. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweka matangazo. Na wasanii wengi ni waeleze, wasanii wengi wa muziki na nini hawana matangazo haya, hawana matangazo. Nitakuja kuieleza huko mwisho wenyewe wanapataje. Kwa hiyo hiyo ni njia ya tatu, setting automatic ad, manual ads. Hiyo ni njia ya tatu. Njia nne, mtazamaji, ni kutafuta umaarufu. Unaweza ukaanzisha kitu chako cha mtandaoni kwa lengo la kutafuta umaarufu tu, ujiongezee umaarufu. Unataka umaarufu, unataka watu wakuone, na wengine ambao ukianzisha wanajipiga picha nini, wanajionyesha wengine, kama siwezi kusema sana, lakini nafikiri ninapozungumza umaarufu unaelewa. Unaweza ukafanya, wengine wanafanya vitu ambavyo ni negative ili kutafuta umaarufu kupitia hizo online platform, au wengine wanatufanya ambavyo ni positive, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na kuna watu ambao Mungu alivyowaumba wanapenda sana kuwa maarufu. Kwa hiyo na platform hizi zinaweza kukufanya uwe maarufu sana. Kwa hiyo hiyo ni njia ya nne, ni njia ya nne. Na uelewe ni kwamba hizi njia zote kila mtu alianzisha online platform utakayoiona mtandaoni inadondoka kwenye hizi njia. Hakuna kingine, hakuna kingine. Njia ya nazungumzia mfumo wa faida, kwa sababu kuna vitu vingine kuelimisha, kuburudisha, kufundisha, lakini mwishoni lazima mtu awe na aim. Lazima awe na aim, awe na lengo fulani kwamba ndio mimi nafundisha, kupitia kufundisha na set agenda, kupitia kufundisha napata matangazo ya automatic ads, kupitia kufundisha au kuburudisha napata matangazo ya manual, kupitia kufundisha napata umaarufu, au no, kupitia YouTube yangu napata umaarufu. Jamii natengeneza wimbo, natengeneza nini na nini, lakini nikiweka mtandaoni nitapata umaarufu.
Kwa hiyo lazima mtu awe anajua. Na hivi vitu haviji automatic, lazima ukae chini upange kwamba bwana, mimi nataka kuanzisha online platform. Unapoanza platform itanilipa vipi? Itanilipaje au nitapata faida gani? Kwa hiyo una set. Baada ya hapo nahitaji kamera ya namna gani? Nahitaji 4K, nahitaji 2K, nahitaji za kawaida, nahitaji kamera fulani fulani, kwa sababu kila kitu kina malengo yake. Namba 5, mtazamaji, ni issue ya hobby. Kuna watu wana hobby fulani. Kuna mtu ana hobby na mapishi, kuna mtu ana hobby na kusafiri, angependa akiwa anasafiri, anarekodiwa aje aoneshe wengine, anapenda tu hobby ya kuwa kufundisha wengine. Kwa hiyo anaanzisha YouTube channel yake kwa hobby tu, kwamba ana malengo mengine lakini ni hobby tu ya kuwa na kituo cha television mtandaoni na kikawa na umaarufu. Lakini sasa kuna vitu vingine huko baadaye nitakuja nifundishe huko baadaye, kwa sababu sheria Tanzania ya masuala ya mtandaoni imeweka barrier kwa hivi vitu kwamba kama unaotaka kuanzisha vituo vya mtandaoni vya televisheni au radio, lazima usajili. Kama usajili ufanye ile kama ya kufundisha, ya hobby, kufundisha watu, usitengeneze content kwa maana ya news. Lakini hivi vingine vinakuwa vina shida kama kuelimisha watu, uvuvi, ufugaji na vitu kama hivyo, miziki, serikali iliruhusu kwamba watu wanaweza wakacreate bure na wakawa na sasa hivi kwa kweli watu wengi wana hizo platform tofauti tofauti, sana sana wasanii na watu kama hao ambao wanapenda. Njia ya sita tunaita kusupport other projects. Na hii kitu mtazamaji ufahamu. Kwa mfano unaona kama wasanii, unakuta msanii ana YouTube channel yake, anaweka mziki. Akiweka mziki sio kwamba alipoweka amelipwa. Na unakuta bwana number 1 in trending. Nimeona wanasema bwana amekuwa namba 1 in trending Nigeria, amekuwa namba 1 in trending Tanzania. Kwa trending sio malipo, mtazamaji, sio malipo. Kwa trending manake ana support other project. Kupitia trending ile, kama ametrend Nigeria, manake kuna kampuni inaweza ikawa inaandaa tamasha la muziki, lakini ikasema huyu mtu ambaye alikuwa trending namba 1 hapa Nigeria tumuite kwenye aje perform. Kwa hiyo ukalipwa huko. Kwa hiyo ndio maana kwamba ina support other project. Kwa hiyo msanii wewe unaweka wimbo wako kwenye platform ya YouTube, na unapoweka wimbo wako kwenye platform ya YouTube, maana yake ni kwamba utatengeneza labda umaarufu. Baada ya kutengeneza umaarufu, labda utakapoandaa labda matamasha utalipwa, au labda utaweka kule kwenye platform nyingine zile zinazolipa, Spotify kumradhi, na nyingine nyingine nyingi sana ambazo zinalipa kwa kuweka content. Zipo nyingi sana ambazo ukiweka unalipwa, lakini sio YouTube. YouTube it is free platform, umeelewa? It is free platform. Lakini kama umeseti vizuri akaunti yako au copy tangu mwanzo, umeweka misingi mizuri, umeweka umeshapata barua ya AdSense kwamba wamekutumia barua, kwa sababu wanakutumia barua kupitia kwa njia ya posta. Barua unakuja, kuna pini wanakutumia, unakuja unaingiza pini kuverify kwamba ni wewe na vitu kama hivyo. Akaunti yako baadaye unaanza kulipa ikifika $100 kila mwezi kwa Western Union ulipo. Kwa hiyo unakwenda Western Union kwa benki ulipo pale, wanakupa pini, unakwenda pale wanakupa pesa yako na wanalipa kile zikifika $100, kuanzia $100 kwenda juu kwa mwezi. Kila tarehe 22, 23 wanalipa. Unalipa hela yako na unakwenda pale unachukua pesa yako kwa ukitaka dola sawa, ukitaka Tanzania unachukua hela ya Tanzania. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Lakini kama nilivyosema mtazamaji, lazima uwe na hizo issue 6 ambazo nimesema ili akaunti yako iweze kukulipa mtandaoni. Kwa maana ya kwanza, lazima ikulipe kwa agenda setting, watakulipa watu ili useti agenda. Lazima au uombe matangazo ya Google AdSense. Siku moja tukipata nafasi tunaweza tukatengeneza content ambayo inaeleza moja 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 kwa kipindi chake, lakini huu sio muda. Mimi niomba kwamba nizungumze hizi. Na kingine ni kwamba lazima ufuate sheria fulani fulani kwa kila kimoja hapa. Lazima ufuate issue moja moja. Lakini mtazamaji, nataka nikueleweshe kwamba kuwa na viewers wengi, kuwa na subscriber wengi na vitu kama hivyo sio msingi wa wewe kulipwa. Msingi wa kulipwa wewe ni hivi vitu nilivyovizungumza. Sasa namna gani, ingawa kuwa na subscriber wengi Ndio inaleta kuja kuwa na viewers, kwa sababu zina notification. Kwa mfano mtu mwenye subscribe milioni 1, maanake akiweka video itawapelekea kwanza wale milioni 1 subscribers. Kwa hiyo wale wata view. Lakini kwa sasa kwa sababu teknolojia ilivyo, unaweza ukafanya tunaita SEO, ukafanya SEO kwa maana kwamba watu wakupata kupitia search. Kwa hiyo kwa mfano mtu mwenye YouTube channel anaweza kaingia kwenye kule studio akatazama watu wengi wanaingia kwenye akaunti yake kupitia wapi. Na ni vizuri sana kama unaweza kupata 40% wanaopitia search, una shida sana kuhangaika na subscribers. Wengine wana post kwenye platform nyingine kama nini, kama mitandao kama Facebook, Twitter na kadhalika, WhatsApp na kadhalika, kwa maana ya kuongeza watazamaji ambao wangeingia kwenye akaunti yake. Lakini kimsingi zipo njia ambazo unaweza kufanya ukapata viewers wengi bila kupitia mfumo wa subscriber, kwa maana wale watu wanaotazama. Ingawa sasa kimahesabu, kwa mfano kama unakwenda kutafuta manual ads, ile subscriber na mata, kwa sababu utamwambia bwana, mimi na subscriber milioni 1. Kwa hiyo ni njia kwamba mimi na watu milioni 1. Kwa hiyo lazima mate. Lakini kwenye automatic ads haimati sana, kwa sababu kama umefanya SEO vizuri unaweza ukapata, na unaweka content nzuri sana ambazo ni za zinachukua na nchi ya dunia. Unaweza ukapata watazamaji kutoka Nigeria, kutoka Afghanistan, kutoka popote pale duniani. Lakini kama unatengeneza YouTube yako, labda umebezi Karagwe, unaweka content za Karagwe, kwa unatafuta watu wa Karagwe tu. Wakati mwingine inaweza ikawa ni shida sana kupata hiki ninachokisema. Kwa hiyo mtazamaji, nenda kwenye hizi issue 6: agenda setting, automatic ads, manual ads, alafu njoo kwenye issue za umaarufu, hobby na kusupport other projects. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, ukaseti agenda zako, ukaona kwamba mimi kitu inaweza ikanilipa kwenye njia hizo, basi unakwenda Google, unafungua kituo chako cha mtandaoni na baadaye inaweza ikaanza kukulipa. Kwa hiyo kama wewe ni msanii mtazamaji, ambao sana sana wasanii, hii nimetengeneza sana sana kwa sababu wasanii sana sana wa muziki ndio wamekuwa wakija sana sana kuuliza. Kwa hiyo nikaona kwa sababu wamekuwa wengi, nitengeneze hii kitu jaribu kuwaelewesha, angalau wanaweza wakatazama wakapata mwanga fulani fulani. Kwa hiyo msanii ni vizuri sana uwe na akaunti, kusudi akaunti yako na mind you, akaunti yako iwe ni ya kwako. So nimepata msanii mmoja, sitamtaja, kutoka Karagwe, nafikiri atakuwa anajifahamu, akaunti yake ilikuwa imedukuliwa. In fact haikudukuliwa, isipokuwa yeye alisahau password na email aliyotumia kufungulia ile, lakini ile akaunti yake ikawa imeshakuwa na subscriber wengi. Kwa hiyo akawa anaona akaunti yake iko, lakini baadaye tumekuja tukairudisha ile akaunti yake. Lakini pamoja na kwamba tumeirudisha, lakini ilikuwa ni kwamba yeye alikuwa anaona, nafikiri walivyokuwa wamemueleza, kwa sababu zilikuwa na subscriber wengi, alifikiri kwa sababu na subscriber wengi basi atapata malipo. Kwa hiyo si haiko hivyo. Kwa hiyo lazima uwe umeseti matangazo huku, useti matangazo au upate manual au upate useti agenda au utafute umaarufu. Kwa hiyo lazima uchague kimoja au viwili au vyote, namna gani kitu chako kitakavyokulipa. Kwa hiyo lazima ukae chini ujadili na labda na wenzako au uombe ushauri, wakwambie hiki unachoenda kufanya utafaidika hivi, usije ukaharibu resources zako bure sa bure, ukaanzisha kitu ambacho hakiwezi kukusaidia kitu chochote. Kwa hiyo hata ukiona wasanii kwa mfano wa nyimbo hizi, wengi wana akaunti nyingi sasa zinafanya vizuri sana, lakini nataka nikueleze ila akaunti yake mwezi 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 afaidiki nayo kwa maana ya fedha, ila anaweza akafaidika nayo kwa mfumo mwingine. Kwa hiyo usije ukafikiri ukaona akaunti na watu wengi nini ukafikiri huyu mtu ameingiza fedha. Hapana, haiko hivyo. Kwa hiyo mtazamaji, mimi naona kwamba nikueleze hilo. Kwa hiyo tukipata nafasi wakati mwingine labda utatueleza ni vitu vingine gani ambavyo labda ungetaka tujadili, kwa sababu mimi hivi nimekuwa nikitengeneza mwenyewe baada ya kuomba kwa bwana tutengeneze hii kitu, au unaweza ukatuandikia hapo chini kama unataka kupata vitu fulani fulani. Lakini pia hapa nilikuwa nimeandaa kwa mfano kama andaa nia kama utakuanzisha hiyo kitu, kwanza kama unataka kuandaa kwa lengo la Professional na vitu kama hivyo. Tafuta, we create, tafuta mtu akutafutie niche, jina zuri, alafu akutafutie namna ya kutengeneza graphics zile thumbnail na vitu kama hivyo, alafu tafuta mada, tafanya soko. Sasa kwenye kutafiti wa soko hapa ndo tunatafiti soko kwamba unataka uanzishe kwa ajili ya nini, na usije kwa mfano kuna miziki ambayo ina copyright. Ukiweka sauti copyright kwenye ile nani wanakataa. Na mara nyingi ndio maana mnaona kwa mfano watu wanaopeleka live harusi, YouTube nyingi zinakatika wakati wanapeleka live, ni kwa sababu mle kwenye ile miziki wale ma DJ hawajui kwamba ile miziki wanayopiga kwenye harusi ina copyright. Kwa hiyo ina copyright, huwezi kuiweka kwenye mtandao. Ukiweka mtandaoni wanakupiga copyright. Kwa hiyo ukikupiga copyright ile video unaishusha. Kwa hiyo lazima uelewe hicho kitu. Na hata kama mfano kama unakwenda kuhoji mtu, kuna mziki unapigwa. Mziki unapigwa. Lazima kama ule mziki ulishawekewa copyright kwenye mtandao, watazuia kwamba huu mziki usitumike hapa. Kwa hiyo ndio maana nakueleza online platform, tumia content za kwako, kuanzia picha, kuanzia sauti na video. Usikopi. Ukikopi au hata video ambazo zimewekwa sana na watu wengi, watatafuta nani owner wa ile video. Kwa hiyo nakuomba hicho kitu usifanye hicho kitu, usikopi, kwa sababu huwezi kujua. Unaweza ukakopi sasa hivi, baada ya miezi 8 unataka kwenda kuomba matangazo, robot ikipita inakuja kugundua kwamba baadhi ya content zilizomo kwenye channel yako zimekopiwa kutoka sehemu nyingine, hawatakupa. Kwa hiyo mtazamaji, mimi ni hayo ambayo nilisema niandae kwa leo. Nawashukuru sana watu wa Uchumi TV kwa platform hii ambayo wamenipa niweze kupitia kuwafundisha wenzangu ambao wana nia ya kuwa na vitu kama hivyo. Otherwise, tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.